Karibu mtazamaji wa Teachkrest International. Leo tunataka tuangazie kazi ya fasihi, kipera cha fasihi simulizi, na mada yetu itakuwa ni ngano, ambapo tutaangazia kuhusu aina za ngano, aina za ngano. Na kabla niendelee, nataka kuwashukuru nyote kwa ushirika katika utazamaji wa video za chaneli hii. Aina za ngano. Ngano tunajua ni vipera, ni kipera cha fasihi simulizi kinachohusisha maelezo ya mfululizo. Lugha inayotumiwa huwa ni ya kinathari au ya kimjazo. Tukitumia wahusika, tunapata kwamba tuna kama ngano za kijanja, ambapo kuna mhusika ambaye mjanja, na hurafa ambapo wahusika ni wanyama. Pia tuna hekaya ambapo unapata kwamba kuna mhusika anayefanya hila. Haya, jambo lingine ambalo tunaona ni kwamba kuna makundi makuu ya ngano au hadithi. Unapata kwamba kuna hadithi za kihistoria, na hizi husimulia matukio ya kweli, kwa mfano za Mashujaa. Na pili ndio tukawa na visasili. Kisha tunaingia hadithi za kubuni. Hizi ni nyingi. Kuna zile ambapo nilisahau hapa hivi, pia kuna za Mazimwi, ambapo wahusika ni majitu waliopewa sifa za kibinadamu. Na tuanze za kubuni, kuna kama vile vigano. Hizi ni ngano au hadithi fupi zinazo zungumzia swala moja. Tuna mbazi, parables, zile ambazo huficha ujumbe. Kwa mfano tunakumbuka kuna mbazi tele ambazo Yesu aliweza kuzitamba. Mfano kwamba kulikuwa na mkulima mmoja ambaye aliweza kupanda nafaka. Zingine zikaanguka kwenye mawe, zingine zikaanguka kulipokuwa na rutuba, zingine zikaanguka kwa miiba, zote zikatoa mazao tofauti tofauti. Basi pale ni mbazi. Pia tunapata mtanziko. Hapo unapata kwamba kuna mgogoro ambao unahitaji kutatuliwa na husaidia katika kuimarisha kufikiri na pia utatuzi wa mambo. Haya, pia tuna migani. Hizi pia ni ngano zinazosimulia kuhusu majagina, na unapata kwamba tuna kwa Kiingereza tunaziita legends. Baadhi ya sifa za migani ni kwamba hujikita katika jamii Fulani maalum. Kwa mfano kwa jamii ya Wadholuo tunapata Lwanda Magere na wako na Fumo Linyongo. Kwa jamii yangu kulikuwa na Sakawa. Unapata kwamba walizaliwa wakiwa na nguvu za kiajabu. Kisha kifo chao kutokana na kusalitiwa. Kwa mfano Samsoni mwana wake Manoa alikuwa na nguvu za kutisha. Uwezo wake ulitoka kwa Mungu muumba wa mbingu na nini na nchi. Na basi pale tunaona hata anaweza kumuua simba. Kuna hiyo migani. Pia unapata kwamba mtu huwa na sifa za kiajabu ambazo ni za kiungu, si za kikawaida. Pia ana nguvu za kiajabu ambazo hutokana na Mungu ambaye humkirimia mtu binafsi. Kisha tuna ngano za usuli. Hizi hutaka kuangalia kiini au chanzo, chimbuko la kitu. Kwa mfano kwa Kiswahili tuna ngano za usuli. Tunapotaka kuangalia Kiswahili kilitoka wapi, kuna watu ambao watasema palikuwa na wageni waliokuja katika nchi ya Zanj, na wakawa wanasema hawa ni watu wa Sahel wa nchi hii. Basi kuanzia hapo ikawa ni Kiswahili, Waswahili. Haya, inaweza kuwa inataka kueleza chanzo cha kifo. Kwa mfano Biblia jaribu kutuonyesha kifo kilitoka kutokana na dhambi walizofanya Hawa na Adamu, wazazi wetu wa kwanza. Kisha tuna visasili. Hivi huzungumzia kuhusu asili ya kitu, yaani tabia zake. Ni kwa nini kwa mfano fisi huchechemea, kwa nini paka huishi na binadamu, kwa nini kuku hutazama juu kila wakati, kwa nini mwewe hubeba vifaranga wa kuku na kadhalika. Kisha tuna visaviini. Hivi hujaribu kutuonyesha kiini au sababu ya kitu. Alafu tuna visakale. Hivi hujaribu kutuonyesha mambo yaliyotokea kwa historia. Nadhani hivi hata vinafaa visakale viende huku juu. Visakale. Sasa vinatueleza matukio yaliyowahi kutendeka kihistoria, kwa mfano vita vya pili ulimwenguni na kadhalika. Natumai kufikia hapo umeweza kujifunza kuhusu aina za ngano. Hadi wakati mwingine, kwa heri.